Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Ni hayo tu.
Na wewe una bodaboda wako ambao wewe unampigia simu.
Ninao sana huyo bodaboda ambaye nampigia simu, wengi wengi huwa ni waongo, lakini katika uongo wao unaweza ukapiga simu muda huu ukasema nimeshajiandaa naenda sehemu fulani, yeye kwa muda wake anasema kwamba nisubiri, nimefika, kwa kuwa kwangu ni Katoma pale Bukoba, anasema niko Kiakairabu. Akikudanganya anaweza akamaliza nusu saa au masaa 2, anasema nakuja niko Kiakairabu, hajafika. Kwa hiyo bodaboda waachane na tabia ya uongo, sema ili upate mteja kwa muda wako maalum, usidanganye.
Na mwisho kabisa unawashauri nini?
Na washauri bodaboda wafanye usafi, wawe kwa mfano ambacho nawashauri wafanye usafi, vigezo vya barabarani. Maana hata kwa mfano ukimkuta trafiki eti amekukamata akachukua pikipiki, unakuwa huna vigezo. Inabidi kama anakuambia kwamba uwe msafi au uruhusiwi kuvaa kanda mbili, uruhusiwi kutembea bila helmet. Kwa hiyo naomba abiria yeyote, hata kama yeye hataki kuvaa helmet, inabidi usimbebe abiria bila kuvaa helmet. Hilo ndo namshauri bodaboda, maana hata ukikamatwa, kwa mfano mimi umenibeba kwa shilingi 1000, ukikamatwa na trafiki, sharti iko ni kazini, ameisomea, akikwambia kwamba ni faini 30,000 au 10,000, ukilipa si kwamba amekuonea, ni wewe umejitakia ufuate masharti ya barabarani. Nimemaliza, ndio upande wangu.
Naam, tunaomba tukumbushe tena jina.
Jina naitwa Imakulata Joseph, jina maarufu ni Mama Janet Nelson Katoma Kashenge Bukoba.
Asante.
Navyo. Hicho ni kitu ambacho kinakera sana kwa upande sisi wa abiria.
Naam, bodaboda wakati mwingine wanakuwa kwenye vijio vyao.
Ndio.
Wewe ukifika kwenye vijio vya bodaboda unataka umchukue bodaboda mmoja ndiye akupeleke. Ni vitu gani ambavyo wewe unazingatia kwanza ili kwamba kati ya hawa huyu ndiye anipeleke?
Aha. Upande wangu mimi nazingatia kitu kimoja ambacho huwa nazingatia ni kwamba usafi wa mtu. Je, ana helmet mbili? Kwa sababu sasa hivi serikali imezingatia sana usalama wa raia kwamba lazima awe na helmet mbili, alafu ukizingatia kwamba lazima niangalie chini, je, kavaa viatu? Sasa kupata ajali, hata unajua ukijiangalia wewe mwangalie na yeye. Je, ni mwenzangu akipata ajali ataumia kiasi gani? Je, mguuni ikoje? Askari akituona atasema je, tuko salama? Lazima nimchague mtu ambaye ni sahihi, kila kitu iko vizuri. Nitamuuliza swali moja, ndugu yangu, mimi nimekuchagua wewe kati ya watu wote hao, nahitaji nijue kitu kimoja, leseni unayo? Helmet zipo? Viatu je? Akiniambia hivi vitu amekamilisha, niko tayari anibebe anipeleke pale ninapohitaji mimi. Lakini kikubwa zaidi, naomba kitu kimoja kwa upande wa bodaboda, tuzingatie sana usalama wa abiria ambao mnawabeba.
Naam, abiria hawa, bodaboda hawa, kuna wakati unaweza ukampigia simu nakwambia, bwana, niko Mjiji hapa, nataka uje unichukue. Huwa wanadanganya nini? Vitu ambavyo huwa wanakudanganya wewe.
Naweza kuambia bwana, mimi niko karibu hapa nafika. Kumbe mwenzangu na mimi huko Katoma. Wewe uko Kibeta, anakwambia bwana, mimi nakuja sasa hivi dakika 2 ni nyingi, lakini najua kwamba dakika 2 za Mwafrika ni dakika 10. Bodaboda hao hao anakwambia mimi hapa sipo, kumbe yupo na mtu mwingine ambaye anaenda kupeleka. Wana kero za kutosha. Na hapa mpenzi mtangazaji, umekuja sehemu sahihi, na sisi tunataka tutoe kero nyingine. Hao watu jamani, wawe waaminifu pamoja na kuwa na ukweli ndani yake wanapokuwa tunawapigia simu ili watupeleke sehemu sahihi.
Na bodaboda hawa pia wana shida ya ukimpigia simu anakuambia niko hapa, niko hapa. Changamoto mwisho inakuwa ni kubwa sana. Wewe ukiwapigia bodaboda huwa wanakudanganya nini? Uongo wao mkubwa.
Anakuambia kitu kikubwa kwa bodaboda, maana hawabadiliki. Yoyote bodaboda, awe mzee awe mkubwa, yoyote anakuwa anakwambia nakuja, nakuja au nafika, nimekaribia, lakini hafiki. Maana yake anakuwa ipo mbali, anaogopa kupoteza ile riziki ile aliyoipanga kwako.
Kwa sababu mwingine anaweza akawa kashai, anategemea akiwahi ikamfikisha yule mteja anaweza kufikia wewe akakufuata, lakini unakuta mwenyewe ndo yupo njiani anaenda. Kwa hiyo kuja kurudia wewe kazi zako unakuwa ushaharibu na ushafeli.
Na kiufupi, bodaboda unawashauri nini kutokana na kazi yao?
Bodaboda mimi ninachowashauri kwanza, wazingatie sheria za kiserikali zilizowekwa, kuvaa kofia, kuvaa viatu, hapo na maabiria watakuwa safe, maana ukiwa na helmeti mbili unawasaidia hata maabiria kuwa safe, maana ajali haina kinga. Na cha pili, mabodaboda nachowashauri wawe na ukweli, maana kuna kitu kingine tulikisahau hapo mtangazaji, wanaondoka na chenji zetu. Ukimpa aende kutafuta chenji na anapitiliza mazima, anakwambia mara nakuja, mwisho wa siku anapotezea, inakuwa imeisha hiyo.
Tukumbushe jina.
Mimi kwa majina naitwa Dickson Swarehe Thomas, mkazi wa Kibeta Mjuju, aka Kifesi au Carolina Thomas.
Na pengine ukipiga simu ukimpigia bodaboda, ni vitu gani ambavyo huwa wanakudanganya bodaboda wako?
Bodaboda wana uongo mwingi. Kwanza wanadanganya, niko nakuja baada ya muda mfupi nakuja, mimi nimefika sehemu fulani, kumbe hajafika, nimefika sehemu fulani hajafika. Mwisho wa siku kama ni bodaboda wako ambao ni wa siku nyingi, unaweza ukamsubiri baada ya mteja mgombani nini na nini, lakini unaweza ukamchukua mwingine kama una haraka.
Na mwisho kabisa unawashauri nini bodaboda hao?
Tuna ushauri mara mbili, tuna ushauri kwa matajiri wanaoajiri bodaboda na mabodaboda wenyewe. Na washauri kwanza wawe wa kweli kwa waajiri wao ambao ni sisi wenyewe abiria. Pili, wazingatie usalama wa barabarani, masharti ya usalama wa barabarani, kama ni helmeti, kama ni elimu inayotolewa mara kwa mara hizi za matrafiki wazihudhurie. Pia wanapuuziaga, inaitwa elimu sehemu fulani, bodaboda hawaendi, matokeo wanatuumiza sisi ambao tunapanda pikipiki zao. Pili, na washauri matajiri wanaoajiri bodaboda, angalia mtu anayemwajiri, angalia mtu anayemwajiri. Moja, awe na leseni; pili, awe na familia; tatu, awe mwaminifu au awe na mdhamini ambaye anaweza kumlimit. Hivyo.
Nashukuru.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.